Mimi niseme kwamba na wenzangu tuliotoka wizarani tumefarijika kuona kwamba kwa sababu sisi katika dhamana tulionayo ni kusimamia utekelezaji wa sera ya maendeleo ya jamii. Katika sera ya maendeleo ya jamii inatuongoza, inatuelekeza kwamba wananchi wanawajibika kutumia rasilimali zilizowazunguka kujiletea maendeleo yao. Sasa wanakijiji wa Ufyambe wamekuwa wao ni watekelezaji wa agizo hili kwa vitendo. Narudia, hongereni sana. Nilipopata mwaliko huu kutoka mkoani kwamba kuna kijiji wanaendelea na ujenzi wa zahanati. Sisi sote kama wanadamu hakuna mtu ambaye hajui umuhimu wa zahanati. Lakini sisi kama wamama pia, kwa sababu na mimi ni mama, tunaelewa sana umuhimu wa zahanati kuwa karibu na maisha ambayo tunaishi nayo, kuwa karibu na jamii yetu ni muhimu sana. Nawapongeza sana mwenyekiti, nimesikiliza taarifa ikisema kwamba mliibua wazo la mradi huu mkiwa kwenye mkutano wa hadhara, lakini hii ilidhihirisha kwamba kila mmoja wenu alikuwa anaelewa umuhimu wa kuwa na zahanati kama hii. Alielewa umuhimu wa kuwa na maendeleo na jengo hili ambalo sehemu kubwa mmejitolea kwa nguvu zenu wenyewe. Mimi nasema naendelea bado kuwapongeza, lakini kubwa ambalo sisi na wenzangu wizarani tumeliona ni kwamba katika miaka ya nyuma swala la kujitolea, swala la wananchi kutumia nguvu zao lilitumika sana, kwa sababu kwa takwimu tulizonazo wakati ule utakuta wananchi walikuwa wanatumia karibu 91% ya miradi, wanatoa nguvu zao, wakati serikali inajazia kile kiasi kilichobaki, labda 8% sijui pointi ngapi, si ndio? Lakini sasa hivi kwa takwimu za mwaka 2016 kupitia TASAF, serikali wananchi wanatoa 14.6% ya nguvu zao. Sehemu kubwa inakuwa inatolewa labda na serikali au na wadau wengine, kitu ambacho hiki kinaonyesha kwamba mradi hauwezi kuwa endelevu, kwa sababu katika sera ya maendeleo ya jamii inatuelekeza kwamba tunatakiwa sisi kama wananchi tuibue mradi wetu wenyewe, kwa sababu sisi ndio tunaofahamu matatizo yetu, si ndio? Kwa hiyo tunaibua mradi wetu, lakini tunaufanyia mipango, then baada ya mipango tunautafutia rasilimali, alafu tunautekeleza. Na katika kuutekeleza, kwa sababu kila mmoja wetu atakuwa amehusika katika mradi ule, hii ina maana hata kuumiliki mradi kila mmoja atakuwa na uchungu nao, si ndio ndugu zangu? Ni tofauti sana na miradi inayokuja tofauti ambayo nyinyi hamwezi kuifahamu. Lakini kwa hili mlilolifanya leo, mmetusaidia sisi wa wizarani, mmetusaidia sisi ambao tunasimamia sera maendeleo ya jamii kwamba wapo wananchi wa kijiji cha Ufyambe ambao wameonyesha kwa dhati kuchangia maendeleo yao binafsi, kuchangia maendeleo kwa faida yao. Lakini mnapochangia maendeleo ya kijiji, ni moja kwa moja unakuwa umechangia maendeleo ya mkoa, lakini umechangia na maendeleo hatimaye ya taifa kwa ujumla. Si ndio ndugu zangu?